Chama cha ACT Wazalendo kimelalamikia mwenendo wa zoezi la uandikishaji daftari la mkazi katika manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kukiuka taratibu, kanuni na miongozo ya zoezi hilo, ikiwemo kuandikishia watu nje ya utaratibu na kutaka mchakato usitishwe, huku viongozi wakijipanga kufungua kesi mahakamani kuweka pingamizi la zoezi hilo. Mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini wa chama hicho cha ACT Wazalendo, Halfani Bona, amesema wamejipanga kufungua kesi mahakamani kupinga mwenendo wa zoezi la uandikishaji daftari la mkazi baada ya kubaini uwepo wa dosari na ukiukwaji wa kanuni.
Tokea zoezi limeanza, sisi kama chama tumechukua hatua kadhaa. Moja ya hatua muhimu sana ambayo ilipaswa ifanywe na Wizara ya TAMISEMI yenyewe, hatua ya kuhamasisha watu kujiandikisha, sisi kama chama tumeifanya kwa nguvu kubwa sana. Na hivi karibuni ninyi mashahidi, alikuwepo hapa kiongozi mkuu mstaafu wa chama ambaye amefanya mikutano na kuzindua matawi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni katika mchakato wa kuleta hamasa ya watu kwenda kujiandikisha. Pamoja na kazi hiyo kubwa ambayo chama tumefanya, lakini watu wamekuwa wakijitokeza kwa kusuasua sana kwenye vituo vya kujiandikisha mji mzima, na chama chetu kinaendelea na mchakato huo wa kuendelea kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha. Na leo tulikuwa na mkutano ambao ulikuwa na lengo hilo hilo. Lakini kinachotusikitisha na kutushangaza ni kwamba taarifa tulizonazo, Wizara ya TAMISEMI imetenga zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya hamasa za watu kwenda kujiandikisha. Lakini jambo ambalo linatusikitisha sana sana sisi kama chama, mpaka sasa hakuna hatua zozote za uhamasishaji ambazo zimefanywa na serikali kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha katika jimbo letu, hakuna. Kwa hiyo tunatoa rai katika huu mchakato tunavyoenda nao, tunatoa rai kwa CAG atakapofanya ukaguzi wake afuatilie kwa ukaribu sana matumizi ya pesa zilizokuja Kigoma kwa ajili ya uhamasishaji wa watu kwenda kujiandikisha. Sasa katika mchakato huu, pamoja na mazingira yote, ni kweli kwamba watu wamejitokeza kwa kiwango kinachosuasua, lakini kimechotushtua zaidi, kuna baadhi ya maeneo watu hawakuonekana waliokwenda kujiandikisha, lakini namba inayosomeka kwenye orodha ya watu walioandikishwa imekuwa ni kubwa kuliko kawaida, ingawa watu hawakujitokeza kwenye vituo. Hiyo ndio imetupelekea tufuatilie kwa kina kinachoendelea katika kila kituo katika mji mzima.
Kwa kweli tumesikitishwa sana na matukio yanayotokea katika zoezi hili la kujiandikisha. Tumekuwa tukitegemea kwamba tutakuwa tuko kawaida, iko sawasawa, zoezi linaenda vizuri, lakini zoezi limeenda ndivyo sivyo kabisa. Tumeunda tume, nimeunda tume mimi mwenyekiti wa jimbo kufuatilia mchakato na mimi mwenyewe nikiwemo katika tume hiyo. Tumebaini kwamba mawakala wamekuwa wakizuiliwa kuingia ndani. Pia idadi imekuwa ikiongezwa. Yaani kwa mfano Buzebazeba, Burega, Mwanga Kusini, mawakala wa pale Buzebazeba shule ya msingi walifikia hesabu, kwa mfano kuna siku moja walifikia hesabu watu 40, wamefunga jioni watu 40. Bado tumekubaliana tumeishia 40, tumeishia 40. Kesho yake wanakuja kabla ya kuanza wanakuta watu 200. Ambao watu 200 wamekuja kuandikwa, hawajui wameandikwaje. Haiko. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa wanawekwa watu bila utaratibu, watu wa CCM wanakuja wanafika pale wanaingiza watu 200, watu 100, watu 50, na hili zoezi limetokea karibu sehemu zote. Na imetokea sasa hivi wakala ikionekana anataka sheria ifuatwe, kanuni zifuatwe, anazuiliwa kuingia ndani, anaambiwa kaa nje. Sasa hili jambo ni jambo baya sana, na mawakala wetu sasa hivi wanazuiliwa kuingia ndani. Kwa hiyo tumeona tuite waandishi wa habari tutoe ufafanuzi, na tumeamua tuchukue maamuzi. Kwanza tunakataa hatua tunayochukua, tunakataa mchakato huu, tunataka mchakato uanze upya, na kama hali hii ikiendelea tunakwenda mahakamani. Kwa safari hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali tuishie kulalamika kama ilivyotokea nyuma huko, haiwezekani, hatukubali. Tunasema hivi, tutapinga mchakato huu, tunaomba tume mara moja isitishe mchakato huu uanze upya, na ikishindikana kesho Tumeshaandaa jopo letu la mawakili kwenda kufungua kesi mahakamani, na hatua zingine baadaye, na hatua zingine na vikao vingine vitaendelea. Tutaketi vikao vya jimbo, mkoa, tutakujadili hili swala kwa kina. Tunaomba serikali, miongoni mwa hatua tunazokiomba chama sisi, watendaji wote waliohusika na hili wachukuliwe hatua, wachukuliwe hatua za kisheria na waondolewe mara moja katika zoezi hili. Vinginevyo hili zoezi litakuwa hatutokubali, na itakayotokea yoyote serikali itawajibika, kwa sababu tumetoa taarifa hii kwa vyombo vya habari, tumetoa taarifa kwa umma, tumefanya vikao vya chama na kesho tunaenda mahakamani.
Mimi kama msimamizi wa uchaguzi, moja, natamani sana vyama vya siasa vikiona jambo lolote haliko sawa viwasiliane na mimi ili tuwekane sawa. Inawezekana kuna mahala fulani tu ambapo hawajaelewana au namna gani, lakini bahati nzuri mimi nimekuwa na kikao na vyama vya siasa jana. Vyama vyote vilivyopo katika mkoa wetu vilihudhuria mkutano huo na tulijadili. Lengo la mimi kuwa nafanya mikutano ya mara kwa mara ni kupata hiyo feedback ya kwamba kuna changamoto gani wanazokutana nazo huko wanapokuwa. Kwa hiyo kuna maeneo, kuna chama kimoja pia kilisema ya kwamba hawapewi takwimu za mwisho, na mimi tayari jana jioni niliwaita wasimamizi wote wa uchaguzi kuonyesha konsani ambazo zilizokuwepo zinazosemekana, lakini wasimamizi wengi au waandishi wengi wanasema hapana, wanashirikiana na vyama vya siasa na kuwapa taarifa zilizoko pale. Changamoto iliyopo, ndugu zangu waandishi wa habari, na ninaomba hili nyinyi mlifanyie utafiti. Piteni leo kwenye vituo vyetu, mawakala sio hao wa CCM, sio hao wa ACT, hawakai muda wote kwenye vituo. Ili hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari piteni kimya kimya tu mjionee. Kwa hiyo hii mawakala nadhani wana mtu asipokuwepo kwenye kituo akakuta watu wameandikishwa, inawezekana ikawa ni inaibua hiyo changamoto, lakini uhalisia hakuna chama. Mimi mwenyewe ninapita kuangalia, unakuta huwa tunasema kama goli liko wazi, basi goli liko wazi. Kwa hiyo waandishi wetu wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, ila naomba tu vyama vya siasa vihakikishe mawakala waliowekwa kwenye eneo husika wakae kwenye vituo vyao vya kazi. Hili nalijibu pamoja na hilo kelele za uhamishaji ya kwamba tufanye uhamasishaji. Uhamasishaji unafanyika kwa ngazi, kwa kiwango kikubwa sana, ila kuna changamoto ambayo ninaiona baadhi ya maeneo ambayo kuna vituo viko mbali na maeneo ya wananchi, ambapo kuanzia leo tumeshakubaliana na vyama vya siasa kwenye maeneo ambayo vituo viko mbali tunahamishia eneo husika hivyo vituo ili wananchi kuwasogezea huduma.